Kuamini. Kitabu ni Mathayo, Mathayo 11 ule mstari wa 28 unasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anaita watu wake. Yesu anakuita, Yesu anakuita, anasema wewe unayesumbuka, unayesumbuka, njoo kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye anapumzisha. Uko mzigo ndani ya moyo wako unakutesa, ni heri mwamini Yesu Kristo. Yeye ndiye anaweza kupumzisha, anauweza wa kutusafisha, anauweza wa kutuweka salama. Usalama wa maisha yetu upo kwa Yesu Kristo. Usalama wa moyo wako kwa Yesu Kristo. Yamini Injili, yamini Injili. Injili inaita watu wote. Yesu habagui, Yesu ana upendeleo, Yesu anatupenda sote, Yesu anatuhitaji sote. Yesu anakuita ewe kijana, Yesu anakuita ewe dada. Yesu habagui, Yesu anavuta wote, Yesu anaita wote, anasema watu wote wanaosumbuka na mizigo ya dhambi wapate kuja kwake aweze kuwapumzisha. Uko mzigo wa dhambi ndani ya moyo wako. Dhambi ni mzigo, dhambi ni utumwa, dhambi inatesa, dhambi inalemea, dhambi inaua. Yesu anakuita jioni ya leo, anasema njoo kwake, lango liko wazi kwa yeye amwaminie, lango liko wazi kwa yeye amwaminie Yesu Kristo. Yesu anaweza. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi wa maisha yetu. Kwa watu wote, mwaminini Yesu Kristo, iaminini Injili. Wakati wa hii dunia uko mwishoni, tuko mwishoni, tukapate kutubu asili zetu za dhambi, tukapate kutubu, tukapate kugeuka, tuachane na mabaya, tuachane na ulevi, tuachane na uzinzi. Yesu atusafishe. Ikiwa unasikia sauti, ni sauti ya Injili. Yesu anakuita, anasema ulipo sio mahala pako, unayoyatenda au kumbe uyatendayo ni utumwa wa dhambi, ni dhambi na kusumbua. Tiba ya dhambi ni Yesu Kristo. Enyi watu wa stendi wote, stendi ya Makongorosi, mwamini ni Yesu Kristo. Yesu ni Bwana, Yesu ni njia, Yesu ni njia ya kweli na uzima. Ukimwamini Yesu Kristo utakuwa salama. Ukimwamini Yesu Kristo utapumzishwa, utapumzishwa na mzigo na mizigo yote iliyoko ndani yako. Atakuweka huru, atakuweka huru kweli. Ukisoma maandiko Yohana 3, ukisoma Biblia kile kitabu cha Yohana, Yohana 3 ule mstari wa 16 unasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu akikupenda hakuna kuzuia. Mungu akimpenda mlevi hakuna kukataa. Mungu akimpenda uchawi hakuna kuzuia. Mungu akimpenda mzinzi hakuna kuzuia. Mungu anapenda ulimwengu, Mungu anapenda watu wote.
Ili wakapate kumwamini, wakapate kuamini Injili. Mwamini Yesu Kristo ukapata upendo, upendo wa kweli upo kwa Yesu Kristo, upendo bila sababu yoyote. Hakuna ulichokitenda, hakuna zuri tulilotenda, lakini Mungu anatupenda, lakini Mungu anakupenda hivyo hivyo jinsi ulivyo. Mungu anakupenda, anasema ukimwamini, ukimwamini utapata uzima wa milele. Mwamini Yesu Kristo, mwamini Yesu Kristo, yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi akaenda mbinguni, mtu hawezi akawa na moyo safi asipomwamini Yesu Kristo. Wakati wa kumwamini Yesu ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa, wakati wa kuigeukia Injili ni sasa. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Mwamini Yesu Kristo utoke katika hali ya giza. Mwamini Yesu Kristo ukafumbuliwe macho yako. Mwamini Yesu Kristo ukawe na amani. Amani uliyoipoteza hautaipata usipomwamini Yesu Kristo. Mawazo ulionayo hayatatoka usipomwamini Yesu Kristo. Mkabidhi Yesu Kristo moyo wako. Anasema yeye yuko malangoni anabisha, mtu aisikiaye sauti yake na kufungua mlango wake, ataingia ndani yake, atakula pamoja naye na yeye pamoja naye. Fungua moyo wako, Bwana Yesu aingie. Mwamini Yesu Kristo, iamini Injili. Injili ni uwezo wa Mungu. Injili sio uwezo wa wanadamu, si mapokeo ya wanadamu. Ni Mungu anakuita kupitia vinywa vya watumishi mbalimbali, anasema umeteseka, umehangaika vya kutosha, inakupasa umwamini yeye, inakupasa umgeukie yeye, inatupasa tumgeukie Yesu. Wakati wa kubadilika ni sasa, wakati wa kuamini Injili ni sasa. Tokea wakati ule Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubu dhambi zako, geuka kwa uchafu wote, upate kutakasika. Yesu pekee anapokea wote. Yesu habagui, Yesu hachagui, Yesu hapendelei. Yoyote atakaye mwamini Yesu Kristo atapokelewa. Yeye ndio kijito cha utakaso, anatakasa kwa yeye aminie. Wakati wa kuamini ni sasa, wakati wa kubadilika ni sasa. Tubadilike sote katika matendo yaliyo machukizo mbele ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya! Popote ulipo, Yesu anakuita jioni ya leo. Yesu anakuita, sikiza masikio yako ukapate kusikia sauti ya Mungu inapokuita. Usijitie kiburi, usijitie kiburi. Yesu anasema na wewe, anasema umeteseka ya kutosha, umehangaika ya kutosha, ni wasaa sasa wa kumwamini Yesu. Umeelewa ya kutosha, ni wakati sasa wa kubadilika. Umetoka na wake za watu ya kutosha, umeiba wake za watu, umechezea ya kutosha. Yesu anakuita, usife na hiyo dhambi, usife na hiyo dhambi. Ukifa na dhambi ni hukumu. Tunaokoka tukiwa duniani, tunatubu tukiwa duniani. Baada ya kufa hakupo kutubu tena. Tunatubu tukiwa hai, tunaokoka.
Tukiwa okoka leo, mwamini leo Yesu, badilika leo, ikubali Injili, mkubali Yesu Kristo. Yesu anakuita, Yesu anakuita ewe dada, Yesu anakuita ewe kaka, Yesu anakuita ewe baba, Yesu anakuita. Anasema yoyote anayetabika, anayesumbuka, anayeelemewa na mizigo ya dhambi aje kwake. Ewe mwenye kutabika, ewe mwenye kusumbuka, hauelewi matatizo yako uyapeleke wapi? Njoo kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye mtatuzi wa yote, yeye ndiyo rabi wetu, yeye pekee ndiyo pumziko, yeye pekee anatupumzisha katika utumwa wa dhambi. Mwanadamu uko na asili ya dhambi tokea kuzaliwa. Mwanadamu wewe ni mtenda dhambi tokea kuzaliwa kwako. Mwamini Yesu Kristo ukapate kuzaliwa mara ya pili, kupo kuzaliwa katika Roho. Haleluya, haleluya! Popote ulipo, hii ni Injili ya Yesu Kristo inatuita watu wote, haipendelei, tukapate kutakasika. Yesu anatakasa mioyo iliyoshindikana. Wale walioshindikana wanatakaswa, wananyenyekezwa, wanabadilika. Yeye ndio badiliko la kweli. Yeye anabadilisha, yeye abagui, yeye achagui. Mwamini Yesu, Injili ya Yesu. Yesu anasema njoo kwake. Yesu anasema umwamini yeye. Wakati wa kumwamini ni sasa, wakati wa kumpokea Yesu Kristo, wakati wa kuliamini neno lake ni sasa. Hakuna wakati mwingine, hatuna jina lingine tutakalookolewa zaidi ya jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo pekee ndiyo linaokoa. Jina la Yesu Kristo linaondoa matatizo uliyonayo. Jina la Yesu Kristo linasafisha dhambi zote. Jina la Yesu pekee ndiyo litakusafisha. Hivyo mwamini yeye, mwamini yeye, mwamini Yesu Kristo. Asante kwa kusikiliza Injili, Injili ya Yesu Kristo iletao wokovu. Ninatumaini Mungu atatenda kazi sawasawa na mipango yake. Asante Mtakatifu, wewe uliyemwezesha.